Ni kwa jina naitwa Yona Sonero na watu wengi wananiitaga Rungwe. Jenister mimi nasema alikuwa rafiki yangu kwa sababu mimi nifanya biashara kwa ujumla, lakini kwenye siasa tuko pamoja. Kwa hiyo hata kwenye shughuli zangu zote za kijamii alikuwa anashiriki, hata mimi mwenyewe nashiriki. Kwa hiyo tuko karibu naye sana. Sasa ilipotokea kifo chake hiki cha ghafla nishangaa sana. Anaumwa lini tena? Mbona sijasikia kama mtu wake wa karibu? Lakini wanasema amekufa tu ghafla. Ndio hivyo tu ilivyo, kila mtu ana njia yake ya kufanya nini, ya kuondoka. Mwingine anaumwa sana, mwingine ni ghafla, mwingine anateseka sana, ndio hivyo hivyo. Lakini jinsi nilivyokuwa nimemjua Jenister, alikuwa ni mwanasiasa ngunguli, mwanasiasa maarufu, alikuwa ana uwezo tangu ameingia alikuwa mwenyekiti, tangu ameingia ubunge alikuwa mwenyekiti wa bunge, baadaye akawa anaongoza vikao vya bunge. Ilikuja awamu nyingine wakamteua kwa waziri, mpaka hapa alipokuwa anamaliza awamu yake. Na wanaona naye kipindi tangu limevunjwa bunge, ila kwenye simu nilikuwa nawasiliana naye na salimiana naye. Hata mara mwisho kabisa waliotangaza baraza la mawaziri, kwa mama ni ya kawaida, unakwenda na kupanda, si ndio bana? Unajua tuna watu milioni 60, sio lazima useme ni wewe. Nikamwambia vitu vya namna hiyo, lazima si lazima useme wewe tu. Wewe mshukuru Mungu kwa sababu umelitumikia taifa hili kwa heshima kubwa sana, na kila mtu anakuheshimu.
Okay, sawa. Na hapo umezungumzia baada ya kutangazwa kwa baraza la mawaziri ambapo kwa awamu hii yeye tuliona kwamba hakuweza kushiriki. Labda ni neno gani ambalo alikuwa analiongea nyie kama washauri mkiwa mnaongea naye, neno gani ambalo alikuwa anaongea sana?
Yeye akawa na furaha tu, akasema mimi namshukuru Mungu. Kwanza naona kama vile amenipendelea. Maana mpaka kuwa awamu mbili tatu kwa waziri sio mchezo. Mwingine anaisha awamu moja tu anaondoka. Lakini akianza kuangalia hata mawaziri ambao tulikuwa tunategemea wangeweza kuwemo kwenye baraza la mawaziri na wengi hawajaingia. Kwa hiyo hata nafikiri kwa kuangalia mimi nafikiri hata yeye mwenyewe ikushtua kama wenzangu fulani na fulani hajaingia, mimi ni nani? Lakini alichozungumza sana sasa, mimi namshukuru Mungu kwa sababu ametumikia taifa hili kwa heshima, si ndio bana? Na hata kuendelea kuniteua katika awamu zilizopita, na mimi niko namshangaa nani? Mungu. Ndiye alichozungumza. Akasema mimi nina amani na furaha.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.